Hujambo mwana michezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Furaha iliyopita kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi huko Zambia kwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-2 ambapo walitoka sare Simba Sport Club dhidi ya Power Dynamos. Lakini sasa leo wanatarajia kushuka dimbani katika viwanja vya Chamazi hapo saa 10 kamili jioni, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wameamua kabisa wanahitaji mechi hii waweze kuibuka na ushindi wa nguvu kabisa dhidi ya Power Dynamos. Hivyo nadhani kweli wekundu wa Msimbazi Simba wataweza kuibuka na ushindi kweli katika siku ya leo katika viwanja vya Chamazi. Sasa kocha Robertinho, kocha klabu ya Simba Sport Club, amekuja na kikosi hiki akiamini kuwa kikosi hiki kitaweza kumpa ushindi mapema kabisa leo, mapema kabisa majira ya saa 10 katika viwanja vya Chamazi, mechi itakapoenda kuanza ya Simba Sport Club dhidi ya Power Dynamos. Sasa kabla sijaenda kujuza kikosi ambacho Robertinho amekuja nacho leo akiamini kuwa kitaenda kumpa ushindi, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza tu kusubscribe, ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na sasa ngoja tukaende kuangazia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinatarajia kushuka leo dimbani katika viwanja vya Chamazi majira saa 10 kamili jioni kuikabili timu ya Power Dynamos kutokea huko nchini Zambia. Kama kawaida golini kabisa leo ataka Al Salim, golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu ambaye amelisa nafasi ya Aishi Manula ambaye alipata majeraha. Sasa Al Salim anaaminiwa sana leo atakaa golini kwa sababu ni golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu. Tunaona golikipa mzungu yeye ambaye alifunga goli la pili la kizembe huko Zambia. Sasa leo atakaa benchi na leo ataweza kudaka Al Salim, golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu, yuko vizuri hata kwenye kudaka penalty. Kwa hiyo golikipa huyu Robertinho anatambua umuhimu wake na anatambua mchango wake jinsi ulivyokuwa mkubwa. Kwa hiyo leo golini kama kawaida atakaa Al Salim, golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu ambaye anajua kudaka mipira mpaka isiyoweza kudakwa, kwa sababu akidaka golikipa huyu hata mashabiki wa Simba wanakuwa na furaha na wanakuwa na imani kwamba leo kweli hakuna goli litakaloingia katika nyavu za Simba Sport Club. Kwa hiyo Al Salim kama kawaida leo atadaka, atakuwa golini. Lakini wakati huo beki wa pembeni kulia atakuwepo Shomari Kapombe. Tunaona mchezaji huyu ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, anajua kupunguza mashambulizi na anajua kuongeza mashambulizi, anajua kupanda na kushuka. Kocha Robertinho anatambua mchango wa mchezaji huyu Shomari Kapombe, ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo kama kawaida leo Shomari Kapombe atakuwa katika eneo hilo la beki wa pembeni kulia. Shomari Kapombe atakuwa katika eneo hilo la beki wa pembeni kulia. Lakini wakati huo beki wa pembeni kushoto atakuwepo Mohamed Hussein aka Shabalala. Huyu mwamba anajua kupanda na kushuka na anajua kuongeza mashambulizi, lakini pia anajua kupunguza mashambulizi. Mohamed Hussein, hakuna hata mechi ya Simba ambayo inaweza kaanza yoyote ile hafu usimuone Mohamed Hussein, kwa sababu kiwango chake ni kikubwa, na ndio maana kila mechi ni lazima awepo katika mchezo. Mohamed Hussein kama kawaida naye kwenye kikosi cha leo kinachoenda kuanza cha Simba dhidi ya Power Dynamos, na yeye ataenda kuanza. Kocha Robertinho mechi ya leo anaihitaji na anatamani aweze kuibuka na ushindi, kwa sababu ikiwa atapoteza leo basi atakuwa amejitoa katika mbio za kuwania ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hivyo mechi ya leo Robertinho anaihitaji. Kwa hiyo beki wa pembeni kushoto leo atakuwepo Mohamed Hussein, lakini wakati huo eneo la mabeki wa katikati atakuwepo Chafundo Maloni, ukuta wa Yeriko, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu ambaye akiamua kuzuia huwezi ukapita. Mchezaji huyu ambaye alisajiliwa katika upande wa dirisha kubwa jipya la usajili wa Simba Sport Club ambao aliweza kumsajili mchezaji huyu, amekuwa na kiwango kizuri na amekuwa na wakati mzuri sana, beki mzuri, beki mwenye kiwango cha hali ya juu aka ukuta wa Yeriko. Beki huyu katika maeneo wa mabeki wa katikati atakuwepo Chefondo Maloni katika sehemu hiyo, lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwepo pia Henock Inonga. Henock Inonga tunaona alichezewa faulo na mchezaji mmoja kutoka katika klabu ya Coastal Union, lakini sasa hali yake imeendelea kuwa nzuri na leo kwenye kikosi pia atakuwepo, labda atokee mabadiliko hapo baadaye, lakini kwenye kikosi naye ameweza kuorodheshwa katika kikosi cha Simba kitakachoenda kuanza mechi leo dhidi ya Power Dynamo. Henock Inonga kisiki kweli kweli, huyu akiamua kuzuia mpinzani hapiti hata kwa dawa, na pia anapokuwa katika mchezo pia mashabiki wa Simba Sport Club wanakuwa na furaha kwa sababu wanaamini kwamba mchezaji huyu kiwango chake ni kizuri na akiamua kuzuia amezuia kweli kweli. Kwa hiyo Henock Inonga kama kawaida naye kwenye orodha ya wachezaji ambao wanaenda kuanza leo Simba dhidi ya Power Dynamos, na ameweza kuorodheshwa katika kikosi hiki. Henock Inonga kama kawaida atakuwepo kuweza Kisha adabu Power Dynamos kutokea huko Zambia. Wakati huo eneo la kiungo cha kati atakuwepo Mzamiru Yassin, huyu ambaye aliwashikisha Waarabu huko Algeria katika mechi ya Taifa Stars. Huyu mwamba huyu ni hatari sana. Mzamiru Yassin leo sasa kama kawaida kwenye kikosi hajawahi kukosekana. Leo kwenye kikosi cha leo ataenda kuanza Mzamiru Yassin mwenye kiwango cha hali ya juu, anajua kuwachekecha wapinzani kama kawaida. Mzamiru Yassin leo kwenye kikosi naye ameweza kuorozeshwa aweze kuwashikisha adabu Power Dynamos. Kocha Robertinho anatambua muhimu na mchango wa Mzamiru Yassin, ndio maana leo kwenye kikosi pia anaenda kumwanzisha kwa sababu ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Leo kama kawaida Mzamiru ataenda kwanza, lakini eneo hilo hilo la kiungo hatakuwa peke yake, atakuwepo pia Sadio Kanouté, huyu mwamba ambaye mwanzo alikuwa akicheza faulu, sasa hivi amekuwa aliona huo ni utoto na ameacha kucheza faulu, siku hizi anacheza mpira wa heshima Sadio Kanouté. Na leo kwenye kikosi kama kawaida atakuwepo kama kawaida, tunaona mishuti yake ni ya moto, anaweza kapiga shuti la mbali na akafunga. Huyu kama kawaida Sadio Kanouté ameshakwisha kukua, utukutu ameacha. Leo kama kawaida kwenye kikosi naye anatarajia kuanza kwenye orodha, naye ameweza kuorodhesha kikosi cha leo kitakachoanza. Sadio Kanouté kama kawaida kwenye kikosi naye yupo. Lakini wakati huo eneo la juu atakuwepo Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Power Dynamos wanamjua kwa sababu aliwachomeka magoli mawili ya kibabe. Power Dynamos japokuwa alitangulia kwa ushindi, lakini huyu Clatous Chota Chama wanamjua na wanamkumbuka kwa sababu yeye aliwapelekea moto na kuwafunga magoli mawili, hatimaye akaamua kusawazisha na wakatoka sare ya 2-2. Kwa hiyo Clatous Chota Chama kama kawaida, kipenzi cha mashabiki wa Simba Sport Club, kama kawaida kwenye kikosi yumo, kwa sababu huyu mwamba bwana akicheza mashabiki wa Simba wanakuwa na amani na wanajua kabisa leo mchezo wa leo basi ni wa kwetu, kwa sababu mwamba huyu anajua kutengeneza assist, anajua kutengeneza magoli, hata asipofunga basi anatengeneza nafasi na wengine wanafunga. Kwa hiyo Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, kama kawaida kwenye kikosi leo yupo kama kawaida. Lakini kwenye upande wa mawinga, kwenye upande winga wa kulia atakuwepo Kibu Dennis, mwamba huyu kidali kweli kweli, huyu aliyemfunga Mdaka Mishale katika mechi ya dabi, goli la kibabe lililompoteza Mdaka Mishale Diarra. Huyu mwamba kama kawaida leo yupo, kama kawaida leo yupo Kibu Dennis katika mawinga wa kulia, atakuwepo Kibu Dennis akiwapelekea moto Power Dynamos. Mechi ya leo kocha Robertinho anahitaji, iwapo ataipoteza tu basi watakuwa wamejitoa kwenye mbio za kuwania ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo ndio maana kocha Robertinho amekuja na kikosi hiki kiamini kabisa kitaweza kumpa ushindi mapema kabisa. Kwa hiyo eneo la winga wa kulia atakuwepo Kibu Dennis, mwamba huyu ambaye ana kiwango cha hali ya juu, kidali kweli kweli, hata ukikipushi hivi huwezi ukakiangusha, lakini pia kikiamua kukuzuia usipite mpinzani na huwezi ukapita hata kwa dawa. Kwa hiyo Kibu Dennis kama kawaida kwenye kikosi kinachoenda kuanza naye kama kawaida yupo, lakini wakati huo winga wa kushoto atakuwepo Willy Somba Onana. Willy Somba Somba Onana, huyu mwamba Tozi Bisho wa Simba huyu sometime anacheza na mashabiki, lakini kiwango chake ni kizuri na ni kikubwa. Ikumbuke kwenye siku ya Simba Day huyu Willy Somba Somba Onana aliwahi kuwafunga goli la kibabe, goli la nuclear, aliwafunga Power Dynamos goli la kibabe kabisa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo Willy Somba Somba Onana kama kawaida kwenye kikosi na ameweza kuorozeshwa, yupo kikosi cha Simba kinachoenda kwanza leo dhidi ya Power Dynamos. Kama kawaida Willy Somba Somba Onana naye kwenye orodha ya kikosi pia yupo kama kawaida atakuwepo. Lakini wakati huo huo eneo la ushambuliaji hilo atakuwepo Jean Otto Baleke, huyu mwamba raia wa huko Kongo, huyu mwamba wanamjua vizuri. Tukumbuke mechi ya mwisho ya Simba Sport Club dhidi ya Coastal Union, aliwafunga magoli matatu ya kibabe na kujipatia hat-trick ya kibabe siku hiyo. Siku hiyo hiyo alifunga magoli matatu na kujipatia hat-trick. Hapo tunaona kwamba mchezaji huyu ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, licha kwamba mechi iliyopita Simba Sport Club dhidi ya Power Dynamos alipata nafasi nyingi nzuri za wazi, lakini akawa anashindwa kumalizia, akawa anashindwa kufunga. Kwa hiyo kama kawaida leo Jean Otto Baleke kwenye kikosi yupo, na huyu kiwango chake kimeshakuwa bora na kimeshakuwa bora bora sana kweli kweli. Kwa hiyo leo kuna uwezekano mkubwa Jean Otto Baleke akawafunga Power Dynamos. Kwa hiyo Simba mechi ya leo wanahitaji kuibuka na ushindi. Kocha Robertinho pia mechi ya leo anahitaji kuibuka na ushindi wa nguvu, kwa sababu anatambua ikiwa atapita leo atazidi kujiweka katika nafasi nyingine nzuri, kwa sababu wapinzani wake watani wake wa Wananchi Young African wao wameshakwisha kupita kabisa, wanatarajia tu nafasi nyingine inayofuata waweze kupita. Kwa hiyo Simba leo kazi anayo, inabidi ajipange, na kocha Robertinho amekuja na kikosi hiki akiamini kuwa kitaweza kumpa ushindi, na hicho ndio kikosi Robertinho ambacho anaamini kuwa leo atakachoenda kwanza nacho hiki kitaweza kumpa ushindi mapema kabisa. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, unaweza kutuma komenti yako kuhusiana na kikosi hiki, wewe unakionaje? Lakini nasi pia tutakujibu. Lakini kama hujaweza kusubscribe, ni kusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu kwetu sana. Lakini pia jina langu naitwa Official Sam, unaweza ukanifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, na hii ni Sam Media Online TV.